Wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Mtume alikuwa anakubali excuse, anakubali udhuru, anakubali kuombwa radhi, anakubali dharura ya mtu. Katika akhlaqi za Mtume, yakbalu almadhira, naomba radhi, sitoweza kufanya jambo fulani,
Naomba radhi, nimekosea kitu fulani. Udhuru wowote katika aina yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake alikuwa si mchoyo wala bakhili.
ili wa kupokea udhuru wa mtu. Na mara nyingine waliokuja kuomba udhuru mbalimbali hawakuwa watu wema, walikuwa waongo, walikuwa wanamdanganya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakidhani wanamdanganya Mtume, lakini wanajidanganya wenyewe. Lakini Mtume alikuwa akiwakubalia kwa yale walioyasema. Ya Rasulullah, inna buyutana aura, kama ilivyokuja katika Suratul Ahzab. Yote haya ni ile akhlaqi ya Mtume, tunaelezwa sisi namna alivyokuwa. Sasa alivyokuwa sio tunaelezwa tu wala tunasomewa tu. Maana yake mnaposomewa na kuelezwa jinsi alivyo Mtume, iangalie na kuitizama vyema aya hii inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi hatta akuna ahab ilayhi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Lengo kubwa ni hilo. Unapokwenda pahala ukasomewa habari za fakhrul kainat, khairul khalqi Muhammad, maana yake yutlabu minka ayuha almuhammadiyu an tatahallaqa bi akhlaqi Muhammad. Unachotakiwa wewe mfuasi wa Muhammad ujipinde, ujipambe na zile tabia zake, hivyo uwe. Walikwenda baadhi ya watu nyumbani kwa Mtume wakamuuliza Bibi Aisha, mke wa Mtume, kaifa kana khuluqu nabii, tabia za Mtume zilikuwa zipi? Wanataka kujua alivyokuwa Mtume, na hakuna anayekujua vizuri zaidi kuliko ile unayelala naye, ukiamka naye, mkila, mkipika, mkipakua, mkishiba, yule anakujua vizuri. Walipokwenda kuuliza kuhusu tabia za Mtume, tizama jibu la Bibi Aisha ilikuwa ni short and clear, kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume wenu ilikuwa ni Quran. Muislamu, kama unaisoma Quran kuanzia Fatihatil Kitab mpaka surati Nas, sura 114 hizo,
Tambua kwamba hizo ndio tabia za Mtume. Palipoamrishwa utamkuta Mtume, palipokatazwa utamkuta Mtume kajiepusha, palipokuwa na sifa.
palipokuwa pametajwa mabaya, zote hizo ima pazuri Mtume kakamata, palipokuwa pamehusiwa kujiepusha Mtume yuko mbali na anahusia watu wasiwe kama hivyo. Huyo ndiyo Mtume. Ndiyo maana wakasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani itembeayo, Qur'ani inayotembea. Ukimwona Mtume ile Qur'ani inakwenda, yule alivyo yeye ndivyo ilivyo Qur'ani. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ndugu zangu, anasema mwenye kusema katika maneno niliyotanguliza, wayaqbalu almadhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrah. Licha ya kukubali kwake udhuru, lakini Mtume alikuwa, hapa ndipo nilipokusudia hasa, la yuqabilu ahadan bima yakrahuhu, hamfesi mtu kwa jambo yule mtu analolichukia.
Mtume hakuwa mtu wa kuudhi udhi watu sana. Mtume hakuwa kero kwa watu,
Mtume hakuwa mtukanaji wala msumbulifu, wala Mtume hakuwa mtu mwenye kubeza watu.
wala mwenye kulaani sana watu, wala kuwaapiza watu. Ukizisoma hadithi za Mtume zote zitakupa wasfu. Lam yakun sababan wala laanan, hakuwa mwenye kulaani sana wala kuwaapiza watu. Kuna baadhi ya watu imekuwa kama ndio anwani yake, yule anayependa sana kutukana imekuwa anwani yake. Ukija kwao unaweza usimjue fulani yupo nani, ungesema mdomo wake yule bwana haujatahiriwa. Wengine wanaweza wakasema maneno kama hayo na vitu, yani umekuwa maarufu kupitia sibabu wa shataim, umekuwa maarufu kupitia tabia chafu fulani ambazo unazitenda, imekuwa ndo anwani yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ma kana yuqabilu ahadan bima yakrah, alikuwa hamkabili mtu kwa jambo analolichukia asilolipenda, kisha lenye kuudhi na kumkera yule mtu abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana tabia hiyo. Tujipekue vizuri, tumesomewa maulid kila kona ya nchi.
Je, tabia zetu sisi na tuliyemsomea maulidi yale na kumtangaza zikoje?
Unadhani ni nini lengo la kukaa katika majalisi sira ukasomewa wakana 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 wakana? Nini lengo kama wewe hujabadilika wala hujafuata nyayo za mtume huyo ambaye kila kikao ulikuwa hukosi? Nini faida yake? Badilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishii yaliyomo katika society mpaka wenyewe watu wabadilike. Kuna watu walikuwa mafukara wa kutupwa katika hii dunia. Ukisoma historia ya nchi kama Japan, Singapore, sisi huku East Africa miaka 25, 30, 40 iliyopita ilikuwa sisi ni matajiri kuliko wao, lakini walipoamua kubadilika, Allah amewabadilisha. Kumbe Mwenyezi Mungu
Ndivyo wanavyotuambia